Yani ndani ya hiyo hospitali mgonjwa ukiwa umefika, kabla ya kupewa dozi, kwanza unapewa dozi nyingine, yani unapewa kitumbua na manesi ambao watakuwa wanakuhudumia, yani unafanya nao mapenzi, utamega vitumbua vyao kinoma noma. E bwana, ungana na mimi kwenye huu mzigo, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mzigo unaanzia hapa. Kuna huu nesi anampatia utamu mgonjwa, yani mwenda kumpa miuno, yani mgonjwa anaumwa malaria, badala ya kupewa mseto yeye akawa anapewa miuno, yani miuno ya uzazi. Yani huyu bidada nesi akawa anampa utamu hichi kibabu, kibabu chenyewe ni cha miaka 90, kikaa kinapewa kitumbua mpaka chenyewe kikaa kinakosa pumzi. Yani kibabu kilipewa utamu, kilipewa utamu kunoga mpaka kikakosa pumzi kikafa, ninavyokuambia. Nesi ndo akaja kushtuka, akaona kibabu kimekosa pumzi kamekufa. Nesi akaona mambo sio mengi, akaona hapa msingi ni mbio, yani huyo akasepa zake. Baada ya muda inaonyesha msimamizi wa hospitali akiwa anasema na manesi na kuwaambia kwamba hamkuwa waangalifu mpaka kimetokea kifo kwenye hospitali yetu. Kuna mgonjwa hapa amekufa. Kuanzia leo natakiwa muwe waangalifu sana kuwakagua wagonjwa vizuri ili kujiepusha na mambo kama haya, isije ikaleta taswira mbaya kwenye kampuni. Mmesikia? Yani hii hospitali wagonjwa wakiletwa humu ndani, badala ya kupewa matibabu wanapewa uloda, yani wanapewa vitumbua, yani ninavyokuambia nyama kwa nyama. Yani wagonjwa hospitali hiyo walikuwa wanafaidi kinoma noma, yani walikuwa wanakula utelezi kila siku yani. Yani kiukweli kabisa kwenye hii hospitali hata mimi nikiumwa natamani nipelekwe, maana ukipelekwa mgonjwa ukishapewa dozi unapewa na dozi nyingine. Yani hiyo hospitali inavutia kwa sisi wanaume tu. Sasa leo nesi mkuu akawa anawaambia sasa wafanyakazi wake hawa manesi wengine na kuwaambia kwamba sipendezwi kabisa na tabia zenu hapo hospitali. Malalamiko yamekuwa mengi sana, wateja wamekuwa wakilalamika, wengine mnakula hadi vyakula vya wagonjwa, sijui mpoje nyinyi, mna tabia gani? Nesi mmoja ambaye anaitwa Glory akadakia na kusema, "Ah, madam, tutajitahidi kufanya kazi vizuri, tutajitahidi sana." Huyu madam akasema, "We, yaani wewe ndio usiongee kabisa, nyamaza, sitaki kabisa uongee. Bora hata huyu Rose kidogo ana akili kuliko nyie. Nyie wengine ni wapumbavu sana, na msipofanya kazi vizuri awamu hii mkikosea na wafuta kazi, mtajua wenyewe mtapoelekea." Yani humo hospitali manesi wote wana tabia mbaya, kasoro tu huyu Rose, lakini hao wengine mgonjwa ukifika lazima upewe utamu na hao manesi. Yani hii hospitali inafurahisha sana. Sasa leo kuna mgonjwa yupo odini. Alivyokuwa odini anamsubiri nesi ampatie matibabu. Mara akaingia nesi mmoja ambaye anaitwa Glory. Huyu mgonjwa akaanza kusema, mimi sikuhitaji nesi wewe, namhitaji nesi anaitwa Peace. Huyu Glory akasema, usijali, najua unachokitaka na nitakupatia. Wewe unataka utamu, unataka kitumbua. Huyu mgonjwa akasema, oh, kumbe unajua ninachokitaka. Basi bila ajizi, mimi nataka kitumbua, nataka kiuno. Na kumaanisha hili, hebu taja namba yako nikutumie chochote kitu ili ukinipa uuno, unipe ule wenyewe, usinipe ukigusigusi, yani wakukwamakwama. Basi nesi akataja namba yake 00 ngapi, huyu mchizi akatuma kibunda. Basi wakaanza kufanya yao. Kipindi nataka kuanza kufanya yao, mara ghafla anaingia nesi mwingine ambaye anaitwa Peace. Alivyoingia akawa anamwambia Glory, inakuwaje unatembea na bwana wangu? Huyu Glory akawa anasema, bwana wako? Huyu sio bwana wako, huyu ni bwana wetu. Bwana wako kivipi? Sasa kipindi wanaendelea kujibizana, huyu mgonjwa akawa anasema, jamani, punguzeni kelele, maana wengine watakuja kusikia mnayoongea na tuone tunafanyaga upuuzi humo hospitali. Huyu nesi Peace akamwambia Glory, naomba twende nje tukaongee vizuri, hichi hapa mimi sipendi kabisa huu upuuzi. Basi moja kwa moja wakaenda mpaka nje. Walipofika nje, Peace akawa anamwambia Glory, naomba uachane na bwana wangu. Huyu Glory akawa anasema, bwana wako, bwana wako ya nyoko, huyu ni mume wetu wote. Wakaanza kugombana. Yaani siku hiyo waligombana kinoma noma, wanamgombania yule mgonjwa. Shida yao wote wampatie kitumbua, yani mgonjwa yani hawa kweli hii ni laana tu kabisa. Baada ya muda mke wa huyu mgonjwa akawa amefika moja kwa moja la kumwambia mumewe, haiwezekani kila siku wewe uko hospitali, ukiumwa mguu hospitali, ukiumwa kidole hospitali, naomba tuondoke, haiwezekani kila siku unakimbilia hospitali na hospitali yako ni hii. Yani huyu mke wa huyu mwamba aliwaka kinoma noma, lakini mumewe akawa anagoma kuondoka na kumwambia kwamba mimi sijatimiza matibabu na manesi hajaja kunitibia, lakini hamna chochote hapo, alikuwa anasubiri utamu, yani anasubiri kitumbua, manesi wampatie kitumbua. Lakini mke leo ameshtuka yani. Basi mke akamtoa mkuku mkuku na kumwambia tondoke, kama utaumwa sana tutakupeleka hospitali nyingine, sio hii hospitali. Kila siku unang'ang'ania hii hospitali. Lakini siri ya huyu mwamba kwa nini anagombania hii hospitali sisi tunaijua yani. Muda huo huyu mke anamtoa mumewe mkuku mkuku, manesi wakawa wanashangaa tu na kuangalia. Baada ya muda Glory, Peace na nesi mwingine ambaye anaitwa Sisi wakawa wanasema, oh, benki yetu ya pesa imeondoka. Huyu Glory akawa anasema, benki yenu ya pesa au mume wangu? Wenzake akawa anashangaa na kumcheka na kumwambia, he, mumeo mbona hukumzuia pale mke alivyokuwa anamchukua? Au wewe ni mke gani? Mbona hatukujui? Wakawa na mzi yake kinamna hiyo yani. Eneo ya manesi wamekuwa wakijipatia pesa kufanya mapenzi na wagonjwa ndani ya hospitali yani. Wanafanya vitu vya ovyo sana ndani ya hospitali.
Basi pale wakawa wanachambana kinoma noma, walichambana aisee, siku nzima wakawa wanachambana tu kugombania bwana. Baada ya muda inamuonyesha mgonjwa mmoja yupo wodini, akawa anamsubiri nesi, na nesi alikuwa anamsubiri Sisi akafika mpaka pale, mgonjwa akaanza kusema, yaani nimekusubiri muda mrefu sana nesi, mbona ulikuwa utokei?
Anaitwa Sisia. Huyu Sisi akawa anasema, tulia, nilikuwa nafanya kazi nyingine ila nishafika. Basi Sisi alivyofika,
Mgonjwa akaanza kutoa nguo taratibu, maana anajua kinachofuata ITV.
Kihe kifuatacho kinatisha.
Basi mgonjwa baada ya kutoa nguo taratibu, Sisi akamsogelea mgonjwa na kupiga magoti yani,
na kuanza kulamba koni.
Sisi alilamba koni kinoma noma, mgonjwa akawa anaugulia tu ninavyokwambia. Baada ya muda wakawa wamemaliza. Baada ya kumaliza, mgonjwa akawa anasema, ah, nahitaji tena, umenipatia kidogo. Sisi akawa anamwambia, tulia nikafanye kazi nyingine, baada ya muda nitakuja tena kukupatia utamu, au nataka nije kufumaniwa hapa na hiyo mwanzo na mwisho kufanya huu mchezo. Mgonjwa akasema, basi poa, mimi niko hapa nakusubiri na siondoki mpaka wewe uje kunipatia utamu, maana wewe ni mtamu kweli kweli. Huu upande mwingine unamwonyesha Glory na Peace wako na mshikaji mwingine wanataka kumpatia kitumbua, yani wanataka kumpatia utamu. Sasa huu mshikaji wakaanza kumvua nguo taratibu na kuanza kumpapasa. Kipindi tu anampapasa na kutaka kufungua zipu, mara mwamba akawa anatetemeka kama kapigwa shoti ninavyokuambia. Mara mwamba akawa anasema, oh, tayari nimefika. Glory na Peace wakawa wanashangaa, hey, umefika, kumbe wewe ni mwanaume wa dakika moja. Kwanza hela yetu umetuma. Huyu mwamba akawa anasema nishatuma. Basi tunaondoka, hatuwezi kulala na mwanaume wa dakika moja kama wewe, utatuchafua. Huyu mgonjwa akawa anasema, jamani, la kwanza natokaga faster, la pili ndo show show. Huyu Glory na Peace wakawa wanasema hatuwezi kukupa utamu, mtu wenyewe ni ndani ya dakika moja, tutatuchafua sisi. Huyu mgonjwa akawa amebaki tu pale na kujutia huku akiisema mashine yake, ah, unaniangusha kila siku yani, kila siku naonekana mimi yaisho yani. Ah, yani huyu mgonjwa alipapaswa tu mwenyewe akafika kileleni. Basi mgonjwa alibaki pale pale akawa anaendelea kulalamika tu na kuilaumu mashine yake kwa nini imelala dakika 2 chali yani. Sasa baada ya muda nesi mkuu akawa anawaambia, kesho tutampokea daktari mpya, naomba mumpe ushirikiano na muongeze huduma bora kwa wagonjwa, mmesikia? Mama nesi akawa anaitikia tu, sawa, tumesikia madam. Sasa leo kweli bwana, daktari mpya akawa amefika na akaenda moja kwa moja kujitambulisha na kusema, mimi naitwa Dr. Kevin, tutakuwa pamoja na tutakuwa na wakati mzuri sana wakati wa kufanya kazi, naomba ushirikiano wenu. Hawa manesi akawa anasema, sawa sawa daktari, tutakuwa na yeye moja kwa moja. Hawa manesi kumbuka muda huo wakawa wanamkodolea macho yani, wakaanza kumtamani daktari. Baada ya muda inamuonyesha Glory na Peace wakawa wanasema, huyu daktari ni handsome, lazima tumpate. Yani wakawa washamtamani daktari kama nilivyowaambia, hawa manesi nawajua mimi. Huu upande mwingine Sisi akawa anasema, oh jamani, yule daktari ni handsome sana yani, lazima nimpatie kitumbua akile, akilumbua kitumbua changu nimpatie mautamu haswa yani. Baada ya muda inaonyesha nesi Sisi ameingia ofisini kwa daktari Kelvin na kumsogelea moja kwa moja. Daktari Kevin akaanza kumwambia, naomba usogee huku, kwa nini unanisogelea namna hiyo? Sisi akawa anasema, oh, nimekuja kukupa faili doctor. Akawa anasema, ndio nisogelee namna hiyo? Sitaki unisogelee tena namna hiyo, hebu nipatie hilo faili na uondoke zako aisee. Yani Sisi akawa anataka kuleta vimbweka kwa daktari, lakini daktari akawa amechomoa yani. Sasa siku inayofuata Peace akawa anasafisha meza ya daktari. Sasa siku inayofuata Peace akawa anasafisha meza ya daktari. Daktari akawa anamwambia, vipi, imekuwaje wewe unasafisha meza? Peace akajibu, fanya usafi anaumwa, ndio maana nimeamua kuja kukufanyia usafi. Daktari wangu wewe Kelvin, natakiwa ufanye kazi sehemu safi na salama. Daktari akasema, sawa. Basi daktari akachukua vitu vyake, Peace akawa amebaki pale pale huku akiwa amekasirika kinoma noma. Kwa nini daktari hajaingia kwenye mifumo yake? Yani daktari hajaingia kwenye 18 aisee. Akawa anajisemea kimoyomoyo, yani nikimpata nitahakikisha daktari nipelekee moto anikule kisawasawa, yani afaidi mzigo wangu, afaidi kitumbua, yani akichape mpaka kiwake moto. Yani huyu Peace ana matatizo kweli kweli. Baada ya muda inamuonyesha Sisia yuko pamoja na daktari tena akiwa anamsogelea daktari bila unyonge akamkumbatia na kuanza kumpa mabusu. Baada ya muda, kumbe ilikuwa ndoto. Sisi akawa ameamshwa na Rosie. Rosie akaja na kumwamsha na kumwambia, we vipi hapo, mbona ulikuwa unatoa miguno yani, oh, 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 kama ulikuwa unadinywa, shida ni nini? Sisi akawa amekasirika kinoma noma na kusema, unakuta watu wamelala unawaamsha, una nini jamani eh? Umechanganyikiwa? Rosie akawa anasema, unalalaje muda wa kazi? Hebu amka ukafanye kazi. Sasa baada ya muda inatuonyesha Sisia amemfuata daktari na kumsogelea, na hapa haikuwa ndoto yani, ilikuwa kweli kabisa. Akamsogelea, alivyomsogelea daktari akamfukuza na kumwambia, sitaki upumbavu, kwa nini unanisogelea namna hiyo eh? Unanichukuliaje mimi? Acha ujinga na sitaki tena unisogelee namna hiyo. Yani daktari alikuwa hataki kabisa mambo ya kijinga, yani mambo ya mapenzi mapenzi alikuwa afagilii. Yani Sisi akawa anasema, jamani daktari, nataka nikupatie mapenzi, nikupe kitumbua. Daktari akamwambia, naomba uondoke na sihitaji upuuzi hapa, sitaki tena urudi, umesikia? Sisi huyo akaondoka zake, akaona hii ishakuwa noma yani. Huu upande mwingine unamwonyesha Peace na Goli wakiwa wamekutana na mgonjwa mmoja, wakawa wanamwambia, mgonjwa unaumwa?
Karibu sana hospitali kwetu. Vipi? Utaki tukupeleke wodini tukupatie utamu utamu utamu?
Muda huo Glory akawa amepiga busu kutumia vidole vyake kutoka kwenye mdomo wake na kumpelekea moja kwa moja huyu mgonjwa kwenye lipsi zake. Huyu mgonjwa akaona he, kitumbua cha bure tena nikichezee tena viko viwili. Akasema mimi sina shida, kama tunataka twende, twendeni tu mkanipatie huo utamu nikawapelekee moto, yani mpaka nyenye mnyooke. Basi kweli bwana, Glory, Peace na huyu mgonjwa moja kwa moja wakaelekea odini yani. Baada ya muda wakaonyesha mwamba tayari kashawapelekea show, kashakula mzigo yani kwa wote wawili na kuwapatia pesa na kuambia, nyie mna hatari kweli kweli yani, mlikuwa mnanipelekea viuno feni yani, vitumbua vyenu vilikuwa vya moto yani, vitamu kinoma noma. Basi baada ya muda wakawa wanamhadisia Sisia kwamba kuna mwamba amekuja na kuwapatia hela nyingi sana. Sisia naye akawa anasema mmepatiwa pesa nyingi wapi huko mmepatiwa pesa? Manesi Glory na Peace wakamuelekeza na kumwambia huyo mgonjwa tayari yuko odini, kama vipi nawe nenda ukachangamkia fursa yako. Basi Sisia bila ajizi moja kwa moja mpaka odini na kumkuta huyo mgonjwa na kumwambia kaka, marafiki zangu wameniambia kwamba uko chini we ni mrefu na hata kwenye pochi ni mrefu hivyo hivyo, yani una hatari, nataka na mimi nikupatie kitumbua changu ukimege. Vipi, uko tayari? Huyu mwamba akawa anasema mimi nipo tayari, nipatie mzigo.
Basi kweli huyu mwamba naye akachapa na huyu nesi mwingine, yani akawa ametandika manesi wote watatu yani Sasa baada ya lile tukio, siku inayofuata Daktari Kevin akawa anawaambia hawa manesi, jana alikuja mgonjwa wangu alifurahia sana huduma.
Na kumwagia pesa. Kwani nani alimhudumia hapa?
Sisia, Glory na Peace wakaanza kung'ang'ania, nimemhudumia mimi, nimemhudumia mimi, nimemhudumia mimi, yani kila mtu akawa anagombania. Basi Daktari Kevin akawa anasema, nashukuru sana kama mmemhudumia vizuri, maana yule mgonjwa wangu ni mtu maarufu sana, kwa hiyo hawezi kwenda hospitali za serikali kuchukua dawa zake za ukimwi, ndio maana akaamua kuja hapa.
Hawa manesi wakaanza kushangaa na kushtuka na kumuuliza daktari,
nani ana ukimwi? Daktari akawa anasema ni yule mgonjwa amekuja kuchukua dawa za ukimwi, kwani nyinyi mlimpatia nini?
Hawa manesi wakaona yule ana ukimwi, wakaanza kulia yani. Basi wakina Sisia, Peace na Glory wakawa wameishiwa nguvu kabisa yani, na kusema tumekufa jamani, tumekufa, tumekufa sisi.
Sasa baada ya muda ukweli mzima ukagundulika kwamba hawa manesi wanafanya tabia chafu na wamefanya tabia chafu mpaka na mtu mwenye ugonjwa wa ukimwi na wameathirika. Na kwa tukio hilo, ili hospitali iwe salama, ikawafukuza yani, ili isije ikaleta picha mbaya hospitalini.
Huku huyu daktari akawa anawaambia,
yani nyinyi lazima mshtakiwe na mfutiwe leseni yenu, hamwezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivyo hospitalini, nyinyi akili hamna kabisa.
Yani hawa manesi mwisho wa siku kimewakuta yani kugawagawa kitumbua kwa wagonjwa, mwisho wa siku wamegawa kitumbua kwa mgonjwa mwathirika wa ukimwi, nao wameathirika.
Basi mzigo wetu unaishia hapa, ila mwanangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa support.